Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Aliyosema Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde wakati wa mkutano na waandishi wa habari Novemba 14 mwaka huu 2024 kuelekea kwenye mkutano wa kimataifa uwekezaji katika sekta ya madini Tanzania 2024. Kwanza ni mwenendo wa sekta ya madini nchini. Mchango wa sekta ya madini kwenye fedha za kigeni. Sekta ya madini imeendelea kukua siku hadi siku, ambapo katika mwaka wa fedha 2022/23 ilikuwa sekta kinara kwa kuchangia zaidi ya asilimia 56 kutokana na mauzo ya bidhaa za madini nje ya nchi. Mchango wa sekta ya madini kwa kodi za ndani. Sekta ya madini ilichangia asilimia 15 ya kodi za ndani zinazotokana na shughuli za madini ambazo ni sawa na shilingi trilioni 2.1. Mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa. Mwaka 2023 sekta ya madini ilichangia asilimia 9.0 kutoka asilimia 7.2 mwaka 2022. Lengo la serikali ni sekta ya madini kuchangia asilimia 10 katika pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Habari njema kwa wachimbaji wadogo. Mwishoni mwa mwezi huu, mitambo mingine 10 ya uchorongaji kupitia shirika la madini la taifa STAMICO inafika kwa ajili ya shughuli za uchorongaji madini. Gharama za uchorongaji ni kubwa, lakini serikali inakwenda kubeba baadhi ya gharama na mchimbaji atatakiwa kulipia shilingi milioni 10 badala ya shilingi milioni 25. Mazingira rafiki ya uwekezaji sekta ya madini kuirejesha kampuni kubwa ya madini duniani BHP. BHP ni kampuni kubwa ya madini kutoka nchini Australia ambayo kwa kipindi cha miaka 15 iliyopita ilifunga shughuli zake barani Afrika na sasa wanafikiria kurejea tena nchini Tanzania. Hii ni heshima kubwa kwetu kama taifa kwa sababu wameona ni sehemu salama kufanya uwekezaji wao. Mchango wa sekta ya madini kwenye mfuko mkuu wa serikali. Habari kubwa ni kwamba ndani ya siku 121 tayari tumekusanya shilingi bilioni 370 katika mwaka huu wa fedha 24/25 kuanzia mwezi Julai mwaka huu 2024. Udhibiti wa biashara ya madini. Tumeimarisha udhibiti wa utoroshaji wa madini kwa kuanzisha masoko ya madini ambapo hadi sasa tuna jumla ya masoko 43 na vituo vya ununuzi 105. Kupitia masoko hayo, biashara ya madini yenye thamani ya shilingi trilioni 4 na bilioni 700 zilikusanywa kupitia tozo mbalimbali. Hali hii inaonyesha kuwa tumeimarisha udhibiti kwenye eneo hili.